Leo nataka nikwambie hivi kwamba siku zote kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Nataka nikuulize hivi kwamba kati ya hayo makundi mawili wewe upo kwenye kundi gani? Je, unajitembeza au wewe uko tayari kuwa na mvuto ili mtu aje tu? Nikiwa na maana gani? Maisha yako ili usisumbuke, lazima utengeneze ubora kwenye maisha. Ndio maana mtu anayeuza bidhaa isiyo na thamani atatumia muda mwingi sana kuwashawishi watu, lakini mtu anayeuza bidhaa yenye quality bora hatakiwi kusumbuka, hana muda wa kusumbuka na kamwe hatomshawishi mtu, bali bidhaa itamshawishi. Kwa hiyo na wewe lazima leo uwe ni bidhaa inayoshawishi, inayovutia. Kila akikuona mtu aseme yes, hapa sichomoki. Kila akikuona mtu aseme yeye, hapa lazima nioe, lazima hapa niolewe. Maisha yako usipokuwa ni bidhaa inayouzika, utajitembeza kila mahali na matokeo yake yatakuwa ni kuumia, kuteseka, kuhangaika na kupoteza nguvu. Nataka nikwambie hivi kwamba mapenzi unayoyajua hapa duniani ni biashara kama biashara nyingine. Usipokuwa na bidhaa inayojiuza yenyewe, basi utakuwa na bidhaa mpaka utembeze, na mwisho wa mwisho haitonunulika kwa sababu haina thamani. Wewe ni bidhaa ya aina gani sokoni? Unataka mme, unataka mke, wewe umejiweka kwa namna gani? Unajipenda kwa namna gani? Umejiandaa kwa namna gani? Na unajiheshimu kwa namna gani? Nataka nikwambie hivi kwamba hata mwanaume muhuni anamtaka mwanamke akija kwenye kuoa apate mwanamke aliyetulia. Hata mwanamke muhuni anahitaji akija kuolewa ampate mwanaume aliyetulia. Nataka nikwambie hivi kwamba ndoa siku zote inajengwa na thamani. Ukiwa hauna thamani kwenye ndoa hautodumu. Ukiwa hauna thamani utaachwa sio muda mrefu. Thamani itapoteaje? Unang'ang'ania, unalialia, unatia huruma, hujiamini, kumwamini mpenzi wako kila wakati, kumlalamikia kila wakati, unahitaji apige simu kila wakati, unataka atume message kila wakati, unataka wewe unachokihitaji hicho hicho na mpenzi wako afanye hicho hicho, lakini unashindwa kuelewa kwamba kuna aina kuu tano za lugha za mapenzi. Kuna mwingine atataka apigiwe simu au awasiliane, kuna mwingine atataka apewe huduma, kuna mwingine atataka ashikwe, ashikwe au ashikwe mkono akiwa anatembea, afanyiwe vitu kama hivyo. Lakini kuna mtu mwingine anahitaji asifiwe. Sasa bila kusoma lugha ya mapenzi ya mpenzi wako, kila wakati utakuwa unalalamikia kitu. Inawezekana wewe unalalamikia kwamba siwasiliane au situmi message, lakini kumbe wewe upo kwenye kipengele cha lugha yako ya mapenzi, unataka kuwasiliana, kupiga simu kila wakati, kuchat kila wakati, lakini yeye mwenzako lugha yake ya mapenzi ni kuhitaji kushikana au ni kuhitaji kupewa huduma. Sasa lazima ifikie hatua tusiwe ni mizigo kwa watu wenzetu, hususan kwenye uchumba. Sio wakati wa kuwa mzigo kwa mwenzako, ni wakati wa kuishi maisha yako na yeye maisha yake, lakini mkiwa na lengo moja, muda ukifika mtafanya. Lakini ukiona unachelewa, jiengue mapema, chukua maamuzi mengine kuliko kuvumilia na wakati huo muda umefika alafu mwenzako haeleweki. Kwa sababu tofauti na hapo, unatembea kwenye njia lakini umefumba macho, unategemea nini? Utagonga kitu, utaanguka chini, utaumia, na matokeo yake itakuwa nini? Unaweza ung'oke jino, unaweza uvunjike mguu, unaweza upasue uso, au muda mwingine kabisa ukose thamani na upoteze fahamu. Nataka nikwambie hivi kwamba leo ni siku yako ya kufanya maamuzi magumu, lakini yatakayokupa matokeo ambayo hayatakupa wasiwasi, kuliko kuendelea kushikilia kitu, mtu, jambo au ahadi ambayo ni ya matumaini, sawa kwamba mtaoana, lakini wasiwasi ni lini, saa ngapi, muda gani, wakati gani. Maisha yako hapa duniani, tafuta kuishi kwa uhakika, usiishi kwa kubeti. Naitwa Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.